Jambo na habari gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa TWM mahali popote ulipo, mimi ni Sidi Boy aka Kaplano G, na leo katika harakati za kuletea ni kipi cha kukuhabarisha na kukutaarifu, tumekuletea taarifa hii ambayo ni ya majonzi na simanzi, ambayo ni taarifa ya kifo cha ndugu yetu aliyefariki siku ya jana asubuhi. Si mwingine ni Kashindi ambaye alikuwa ni mkaazi wa zone ya 14 kule kwa wakimbizi ambao ni wapya kabisa, na taarifa hiyo imetuumiza pia mioyo sisi watu wa TWM na imewaumiza pia jamii na au jamaa ambayo ameiacha. Hivyo labda tuseme tu kwamba pole kwa familia na Mungu awape ufariji mkubwa sana. Nadhani ni kipi ambacho kilimpelekea umauti ndugu yetu? Hilo ni swali ambalo unajiuliza, hata sisi pia hatulijui. Nadhani hivi karibuni tutakwenda kukuletea taarifa nzima ya inahusiana na update. Hivi karibuni tutakwenda kukuletea video ambayo ina taarifa nzima ya ambayo inahusiana na kile ambacho kilimsababishia umauti ndugu yetu. Lakini pia usisahau kuwa kifo pekee ndio kitu ambacho kina uwezo wa kuzikatisha ndoto na matamanio ya mwanadamu yeyote yule hapa duniani. Nadhani Mfariji ni mtu ambaye tushawahi kufanya naye hata interview katika miabara yetu hii ya TWM, na alikuwa na ndoto zake ambazo alikuwa akiziomba zitimie. Na hivyo nadhani Mungu amekwenda kumtwaa na ndoto zake hazijatimia kabisa. Nadhani waweza kujisikilizia mwenyewe na uangalie hiyo clip ambayo itakuja hapo usikie ni kipi ambacho walikuwa anakitamani kitokee na hakikutimia pia, na sisi tulishindwa kumsaidia wanadamu ambao tumemzunguka, hivyo inatuuma sana. Ya, hebu tumsikilize kwanza, alikuwa anahitaji kusaidika kwa kipi na alikuwa na ndoto gani katika maisha yake.
Naweza omba wanajamii wanisaidie, wanisaidie, wanisaidie. Angalia hata nyumba ambayo niko ndani hairidhishi, na mimi niko mtu ambayo ni mwanajamii kwanza, na siwezi kudharaulika kwa sababu mimi niko na haki. Kwa hiyo munisaidie, munisaidie wa ndugu zangu.
Okay, asante sana. Na mpaka sasa unajishughulisha na nini au unajisaidiaje ili mkono uende kinywani? Yani unaishishije? Yani chakula unakitafutaje? Mambo kama hayo.
Hivi kwa sasa tuko saa 9 hivi, sijajua cha kukula, sijajua cha kukula kabisa.
Kweli.
Tuko saa 9 hivi,
Toka asubuhi mpaka sasa hivi hujala.
sijala chochote.
Pole.
Hivi tuko siku ya Jumatano,
Leo ni Jumatatu.
Jumatatu,
Okay.
mpaka hivi sijala kabisa, na niko na kula, kulala ni matatizo.
Kweli.
Ukiona mazingira yangu, mwanamke kwanza alinibeba vitu vyote, ba ndugu yake walinibeba kila kitu mnyumba. Kwa hiyo
Ya, nadhani hizo ni ndoto ambazo alikuwepo nazo ndugu yetu au marehemu ambaye alikwenda kutuacha siku hiyo ya jana na hazikutimia kabisa. Hivyo tuseme kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na ndoto zake labda zinaweza zikatimia huko ambako tunakwenda kukutana naye katika watu huiita ni nchi ya uzima na milele, labda tutaweza kukutana naye na ndoto zikakwenda kutimia huko pia. Mungu azidi kumlaza mahali pema na pole pia kwa familia iliyoachwa ya marehemu, na nadhani amemwacha mke na mtoto wa kike ambaye kama sijakosea atakuwa na miaka kama 12 au 13 hivi. Hivyo tuseme kwamba pole sana kwao na Mungu hawe mfariji wao katika kipindi hichi cha magumu ambacho wamekutana nacho. Pia nikusihi kwamba usikose kuwa makini na uendelee kuwa nasi ili upate kujua kile ambacho kitaendelea pale msibani, maana tutakwenda kukuletea kile chochote kile ambacho kitafanyika pale, tutakwenda kukiletea katika miabara yetu hii hapa ili upate kukijua ni kipi na ni msiba utaendaje, ili upate kujua mengi zaidi. Endelea kuwa nasi, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.